Katika kaunti hiyo ya Nakuru wameitaka idara ya usalama kuchukua tahadhari zaidi dhidi ya watu wowote ambao watakuwa na nia ya kuvuruga uchaguzi wiki ijayo ili kuruhusu Wakenya wote wanaostahili kupiga kura kutekeleza haki yao ya kidemokrasia kwa wepesi. Wakiongozwa na askofu wa dayosisi ya AIPCEA Naftali Kariuki, viongozi hao wamewataka wanasiasa kuheshimu haki ya Wakenya na kueneza amani, uchaguzi mkuu ukitarajiwa chini ya siku 2.
Tungependa kuwasihi viongozi wote wa upande wa upinzani, wa upande wa serikali, waongee mambo ambayo ni ya kuleta matunda na umoja wa Wakenya wote. Sisi kama kanisa hatuna mtu tumeshika tumesema ni huyu atakuwa rais wa kesho, lakini tunangoja Mungu atupe kiongozi. Wale ambao watajihusisha kwa mambo machafu, tunaomba serikali iwe macho kuchukulia yeyote hatua bila kujali dini, mamlaka na ukubwa. Yeyote atakayeingiza nchi hii kwenye shida achukuliwe hatua.
Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba ikiwa imesalia siku 2 kama Wakenya tupige kura, hivyo basi dumisha amani, manake tunahitajiana kama jirani hata baada ya siasa.